Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Mungu Baba na Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Naomba tukae. Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, ndugu zangu wapendwa, mapadre pamoja na watawa wote, na Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mwakilishi wa rais wetu Dr. Joseph John Magufuli, katika ibada hii ya leo na sherehe hizi tunazozifanya hapa Mpanda, tunapomsimika rasmi Askofu Eusebio Alfred Nzigilwa, napenda niseme mawili matatu ambayo ni sehemu ya kusherehekea siku hii ya leo. Tuanze nayo, tutembee nayo katika ibada nzima ya leo na tukio la leo. Mheshimiwa Mhashamu Askofu Eusebio Nzigilwa, Ukristo uliingia katika maeneo haya miaka karibu 135 iliyopita, tangu 1885 na hivi sasa tukiwa katika mwaka wa 2020. Maaskofu kadha wa kadha walitumwa kusimamia imani na ukuzi wa imani katika maeneo haya. Utashangaa bila shaka kusikia kwamba wewe hivi sasa utakuwa ni askofu wa 12 ambaye atasimamia imani katika maeneo yetu haya. Wa kwanza, mtangulizi wako misionari wa Afrika, kwa sababu misionari wa Afrika ndio alieneza imani katika eneo hili, alikuwa anaitwa Yohane Batista Charbonnet, ambaye yeye bila shaka sio kwa bahati mbaya alisimamia maeneo haya ya Karema na ukanda mzima wa upande wa magharibi tangu mwaka 1887 na alipewa daraja la uaskofu kule Tabora Kipalapala Seminari, katika kanisa kidogo ambacho na wewe uliwahi kusali kule kama mwanafunzi, na akawa amesindikizwa na watoto waliokuwa mayatima waliokuwa wanalelewa na wamisionari wapatao 40 hivi. Na baada ya daraja hilo akawa amekuja na kuanza utume wake ambao ulidumu karibu mwaka mmoja hivi. Na aliyemfuata alikuwa ni Leo Prideaux ambaye alitokea maeneo ya Kongo, naye akaingia mwaka 1888, lakini naye hakudumu. Mwaka 1890 akawa amefariki. Aliyefuata alikuwa ni Adolf Lechaptois. Yeye ndiye mtume kwa maana ya udumifu kwa muda mrefu katika kuhudumu kwenye maeneo haya.
Mwaka 1880, 894 mpaka 1919, na mrithi wake ambaye alikuwa amefanya kazi naye alikuja kuwa Joseph Marie Bureau tangu mwaka 1920 mpaka 1936, na akafuatiwa na Yohane Van Sambeck, kwa sababu huyo Joseph Bureau alikuwa amechaguliwa kuwa mkuu wa shirika la misionari wa Afrika na akaenda zake huko Algeria. Na basi Van Sambeck akawa amechukua nafasi yake mwaka 1936 mpaka 1946. Eneo hili ambalo lilikuwa linajumuisha maeneo ya Kigoma mpaka huko Mbeya liligawanywa katika vikarieti tatu: vikarieti ya Karema, vikarieti ya Kigoma na vikarieti ya Tukuyu, baadaye ikaja kuwa ni Mbeya. Kwa hivi Askofu Van Sambeck akabakia kule Ujiji kwa kusimamia vikarieti ya Kigoma, wakati huku akawa ameteuliwa Askofu Yakobo Homesido mwaka huo 46 mpaka 58, ambapo naye alikwenda Kigoma wakati utawala wa wenyeji wazalendo ulipoingia hapa, wakati Karoli Msakila alipochaguliwa kuwa askofu Mwafrika wa kwanza kuongoza maeneo haya ya Karema, na baadaye akawa amehamisha makao yake kule Sumbawanga. Na yeye tangu mwaka 58 alikuwa ndiye askofu hapa mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua mwaka 1994, na yeye ndiye alikuwa ameanza maandalizi ya kuligawa jimbo, na wakati ule akidhani kwamba angerudisha jina la asili la maeneo haya kuwa Karema, lakini Mungu akaongoza vinginevyo alipokuja askofu mwingine. Pamoja naye alikuwa na msaidizi wake aitwa mwandamizi Baba Askofu Tarcisio Ngalale Kumtwa tangu 1989 mpaka 93 alipokwenda kule Iringa ambako ndiko sasa bado anaendelea na utume. Na hapo ndipo baada ya kufariki na yeye mwenyewe Padre Askofu Ngalale Kumtwa akiwa ameshaondoka, basi tukampata Askofu Damian Kyaruzi ambaye ndiye alihusika na mchakato wa kuligawa jimbo la Sumbawanga na kuunda jimbo hili la Mpanda. Tunapenda tumpigie makofi. Na aliyechukua na mwanzilishi wa jimbo hili la Mpanda si mwingine isipokuwa mpendwa wetu hayati Askofu Paskali Kikoti ambaye aliongoza jimbo tangu 2001 mpaka 2014 Mwenyezi Mungu alipomwita nyumbani kwake. Raha ya milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Na sasa tukawa tumempata Mhashamu ambaye sasa ni askofu mkuu wa Mbeya, Mhashamu Askofu Gervas Nyaisonga tangu mwaka huo 2014 mpaka 18. Na wewe sasa ukiwa ndiyo idadi ya mitume walioongoza eneo hili 12, unaongoza jimbo letu hili la Mpanda.
Katika siku hii, ndugu zangu wapendwa, ni sikukuu vile vile ya somo wake Mtakatifu Eusebio. Na mtakatifu huyu Eusebio aliweka misingi ya imani ya Kikristo pale mababa wa kanisa walipokuwa na mtaguso wao kule Nisea, Uturuki, na yeye akiwa ni miongoni mwao, wakiwa wanajadili swala nyeti kabisa iliyomhusu padri mmoja aliyejulikana kama Ari, ambaye yeye hakutambua umungu wa Yesu. Basi huyu askofu akaja na kauli ambayo ni sehemu ya fundisho kuu kabisa la imani yetu ya Kikristo. Yeye alisema kwamba mwana ambaye ni Yesu ni Mungu kutoka kwa Mungu, ni mwanga kutoka kwa mwanga. Mababa wa kanisa kwenye mtaguso huo walishangaa kwa furaha kubwa kuona kwamba basi kizungumkuti hicho kilichokuwa kinawakabili kilikuwa kimepata ufumbuzi, na wakaboresha kanuni hiyo ambayo sasa ni fundisho rasmi tunalolikiri sisi sote. Na jana wakati anakabidhiwa kanisa, mliona alikiri imani hiyo ambayo Mtakatifu Eusebio alichangia vikubwa katika kuiboresha na kuifanya hivi inavyokuwa. Kwa hivi mababa wa kanisa wakaongezea mengine ambayo walisema kwamba huyo Yesu ni Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa. Ndiyo kanuni ya imani tunayekiri sisi sote kama Wakristo. Chimbuko lake, msingi wake ni Mtakatifu Eusebio ambaye sasa ni somo wa askofu wetu huyu wa Mpanda, na aliamua kwamba siku hii iwe rasmi kusimikwa katika jimbo letu hili la Mpanda. Ni sala ambayo tunaikiri sisi sote. Na ndugu yangu Askofu Nzigilwa, wapotoshi wapo wengi katika ulimwengu huu, na kumbe katika utume wako basi bila shaka unajua na namna ya kuweza kuliongoza kama ulivyokiri wewe mwenyewe jana na kutueleza kwamba utashughulikia bila shaka wokovu wa kila mmoja wetu, au nao wachukulie hivyo itakavyokuwa na waongoze katika imani. Sasa ndugu zangu, aliye askofu wa Mpanda ni huyu hapa tunayemsimika leo. Inawezekana kulikuwa na minong'ono na njonzi, na wengine walisikika wakisema kwamba Askofu Nzigilwa ni wa kupita tu, Sina Nyaisonga alikuja amepita, na huyu naye ni wa kupita tu, tena anaelekea Tabora, kwa sababu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ni mzee karibu na staafu. Kwa hivi tungoje tu, zamu yetu ipo. Ndugu yangu, si lazima ungoje kuwa askofu wa Mpanda. Tanzania ni pana sana, na maaskofu wanapelekwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya Baba Mtakatifu kule ambapo Inaonekana kwamba wanahitajika. Kama mkono wa Mungu uko juu yako askofu, siku moja ngoja zamu yako, lakini sasa uchape kazi na askofu huyu tunamsimika leo.